Naam, tutoke hapo sasa na tuangalie taarifa nyingine, tuelekee kule kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wakati kikosi kikitaraji kuanza mazoezi katikati ya wiki hii kesho kutwa Jumatano.
Jumatano ndio.
Uongozi wa timu hiyo kupitia kwa afisa habari wao Haji Sunday Manara amethibitisha kwamba nyota wao wa kigeni ambao wako nje Kagere, Kahata, Chama basi huenda wakaanza kuwasili kuanzia kesho. Tuwe tumsikilize yeye, lakini hajawaacha hivi hivi watani wao Yanga Afrika, na akiwazodoa kusema kwamba kombe ambalo Simba watachukua msimu huu wanatamani wamkabidhi zawadi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya JPM.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasema Simba ikimpendeza kombe hili, kwa sababu ni mara ya tatu mfululizo wanachukua, basi wamkabidhi ili akalichukue Rais wa Jamhuri ya Muungano akaliweke nyumbani kwake kwenye
Chato kule.
Kwa hiyo rais atakuwa na zawadi mbili msimu huu.
Chato kule. Kwamba zawadi gani ya Morrison?
Ya kwanza bao la Morrison.
Hiyo hayo mambo ndio hataki. Hayo mambo yatamuudhi Haji Manara.
Ya pili no, ile sasa uwanjani.
Haji Manara anakwambia haya ya zamani hayo.
Lile ilikuwa ni zawadi,
Ya pili ili kombe.
Ili kombe. Lakini Haji Manara anakwambia hayo ni mambo ya zamani, haya mambo ya Morrison hayo.
mambo ya zamani.
Yeye anatazungumzia mambo ya sasa, wanataka kuchukua ndoo wamkabidhi, wampe rais, rais akalihifadhi kombe lile kule nyumbani kwake Chato. Ndio maneno ya Haji Manara.
Yes, Medi, Kahata na Chama na Shibobo vile vile wote tuko katika mpango wa kuwarejesha. Nadhani mpaka kesho tutatoa taarifa nani amewasili na nani anawasili, lakini wote watarejea. Lakini niwaambie tu wana Simba, tuna mziki mkubwa sana. Kwa hiyo wachezaji wetu waliokuwa nje kama wachezaji wetu wana umuhimu sana wa kurejea, lakini tunachukua ubingwa wetu, hata kama ingetokea kwa bahati mbaya, kama kungekuwa hakuna uwezekano wa kina Medi na Kahata kurudi, lakini bado tungekuwa mabingwa. Matter of time, brother. Matter of time. You know, matter of time ni wakati.
Kwa hiyo kikosi
Ni wakati, ni wakati. Sema kwanza ni wakati kabla kwa hiyo. Sema ni wakati.
ni wakati, lakini kikosi mlicho nacho kama ulivyotuambia ni kipana, akiwahitaji hao kina Kahata, kina Kagere.
Usipotoshe. Hakuna mahali hata nilipotaja hatuwahitaji. Weka nilichokisema mimi.
Umesema
Usipotoshe, sitaki kauli yangu ipotoshe.
hata kama wasipokuwepo. Umesema hivyo Haji Manara.
Nimekwambia ikitokea kwamba ingetokea labda bahati mbaya kutokana na ma lockdown na mamipaka wasinge kuwepo, basi bado ubingwa tungechukua. Iweke nilivyoliweka, usiropoke ropoke kama chiriku. Wacha kutetema tetema wewe.
Kwa hiyo unataka kutuambiaje sasa? Njia ni nyeupe, njia ni nyeupe.
Wakati nitakwambia ni wakati. Matter of time, matter of time. You know matter of time.
Lakini mnaopambana nao ni timu nazo na ziko.
Hakuna taratibu wewe, hii ni wakati tu, tunasubiri muda. Wakati, Waarabu wanasema wakati.
Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba mnasubiri kukabidhiwa ndoo,
Absolutely right. Yaani ni kukabidhiwa. Na kama nilivyosema siku za nyuma, ikimpendeza bwana mkubwa, kwa sababu yeye ndo aliyerejesha rais wa nchi, ikimpendeza, na kwa kuwa hili ni kombe la tatu, ukizingatia kabatini tuna vikombe 54 na hili tukilichukua ni letu moja kwa moja. Ikimpendeza tutaenda kumkabidhi Chato, likae Chato kwenye library ya Chato, ikimpendeza, sababu kikombe letu la tatu na tuna dhambi gani kumkabidhi kikombe hiki? Ni raha.
lakini alishuhudia mechi mbili alizohudhuria zote, mechi zote mbili alizohudhuria zote mmemtoa
Nasema hakuna cha lakini wewe, tunazungumzia kombe, zungumza vitu current, wacha kuzungumzia porojo.
zote mechi mbili
Tunazungumzia vitu vilivyopo, wacha kuzungumzia hekaya za hadithi za Abu Nuwas.
mechi zote alizohudhuria Haji Manara rais, zote mmepigwa.
Nasema hivi, wacha kuhudhuria, nasema tunaenda kumkabidhi ikimpendeza.
Swali, mmepigwa. Kwa hiyo swala la kwamba mechi zote alizohudhuria kwamba mmetandikwa,
Nasema hivi, sasa hivi tunakwenda kumkabidhi ikimpendeza. Wacha kuuliza maswali ya kina Abu Nuwasi, uliza maswali yaliyopo, uliza Kagere anatua lini, uliza kombe itakuwaje, uliza shamra shamra zake zilikuwa tunaanza maandalizi, kamati ya maandalizi ya shamra shamra na ubingwa, na nitakuteua kwa mjumbe wa kamati upande wa watu wenye redio, wewe utaongoza kamati ya mapokezi ya heshima ya kombe.
Mbona mnaandaa ngoma hata mke hamjapata bado?
Na shehe, we vipi? Sisi tuna uhakika. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja brother, kitu ambacho naomba ukirejee vizuri.
Katika vikombe 10 mfululizo tulivyopanga, hiki kitakuwa cha tatu tu, viko vingine 7 vinakuja. Vikombe vingapi? Sema 7, sema kwanza 7.
Saba vinatoka wapi? Saba vinatoka wapi, Haji?
Tutachukua back to back 10 mfululizo.
Wenzenu watakuwa wamesimama tu.
Kwani sasa hivi kikosi cha tatu tumelala? Sio hapo.
We are ready. We've been planning in the dark, Haji. You know, we're in dark times when there was a corona, we could not move, but work continued.
Yeah, of course.
We had one or two sessions together with the team, so things have continued.
Yeah.
So today, we have made already our plans. We have met with the technical team this week. So the plan is that after Ramadan is finished, there's Eid. After the Eid is done, then we'll resume with our training. So we anticipate that we'll start training from Wednesday of next week. By that time, we're hopeful that most of our plans and most of directives from the authorities, football authorities, health authorities from government would have given a direction in terms of what needs to happen, how should we go back.
Kagere.
What about Kagere? What about Shiboub? I just want to take you back. When the announcements for the coronavirus was made that football and the other sporting activities will stop, at that time, most of our players had been called by their national teams. Because remember, we were preparing for that time for the AFCON qualifiers. And then there was a chant that was going to be taking place as well. So at that time, there were a lot of things was happening. So most of our players had already left the country, you know. Fortunately or unfortunately, at the time, Francis Kahata had left the country. Sharaf Shiboub had left the country, Meddie Kagere, and Chama. So I can tell you that since that time of the lockdown, our players have been keeping fit. Our players have been keeping themselves busy. Unfortunately, they are not in the country. So in the last 3 weeks or so, we've been in contact. I am very, very proud to tell our fans that we will come back into the country. I can confirm that out of the 4 players that we have outside the country, one of them will be in the country by Monday. You know, I cannot tell you everything, you know, want other people to plan for us.
Of course.
You know, when you tell everything, it becomes a problem.
No, of course.
You know, so, but we are taking that very seriously. For us to compete and be ready for the league, we need all our players here. Where possible, we will ensure that they are here. We'll respect the respective countries' laws. We will respect the countries, the laws of our own country of jurisdiction, and ensure that we get our players back into the country. I don't know if Mr. Manara, there is another a big question that people are asking about, which is about registration and stuff.
Yes, kabla hilo wa Tanzania na wapenzi wa Simba, kwa ufupi tu ni kwamba tunatarajia kurejea. Wengi wanataka kujua labda timu itaendaje, sio ameizungumza hapa. Kwa kifupi ni kwamba inshallah Jumatano, Mungu akitujalia, tunatarajia kuanza training yetu, na kwa wachezaji ambao waliokuwa nje tuna uhakika mmoja atafika Jumatatu hii, hatuwezi kumtaja kwa jina, lakini wengine as soon as possible wataungana nasi. Tunachokisubiri hivi sasa ni ratiba kutoka TFF na maelekezo jinsi ambavyo utaratibu wa masuala mazima ya kujilinda kwa wachezaji na washabiki wetu watakavyokuwa wakati wote wa ligi kuu. We are ready kwa ajili ya ligi kuu na inshallah Jumatano tutaanza mazoezi. Nao kinachofuata.
But what about the registration? They spoke about registration. Maybe I should brief them about the registrations.
Oho, jamani ndugu zangu, kila mtu anataka kujua hilo swala usajili, nani anakuja? Sio una mtu mpya labda una kitu gani? Maana siku hizi simu zinakuwa nyingi katika kipindi hiki cha maradhi ya katika kipindi hiki ambacho tulikuwa na lockdown na serikali ilizuia mambo ya kimichezo, tumekuwa tunapokea simu nyingi za mawakala, za viongozi wa vilabu. Hata wiki hii nadhani jana sio tulizungumza, kuna club moja huko Kenya kila baada ya dakika mbili na communicate mara na CEO mara inatafuta sio. Any news? Any new?
The focus of Simba Sports Club currently is to Finish the league. After we finish the league, we're on top of the league, we win the league. We still have an FA Cup that we need to focus on. So currently, I know the questions are very, very, very mounting in terms of who we have registered, what is the plan. I want to calm our fans down and say to them, we are focusing on finalizing the league. We are focusing on making sure that by the end of the league, we are on top of the log. We have qualified for the CAF Champions League. So currently, there is some movement around the existing players that we have contracts coming to an end. We are talking to those players. We are almost done with some of them. We will make announcements. We ask our fans, give us a chance, allow us to do our work with our technical team. As soon as we've got news about players, we will come back to you and let you know. For now, we are focusing on the league, focusing on those players' contracts that are coming to an end, and we will announce which players we've signed, those that are within the team. The new registration for new players coming in, we will make big announcements. For now, give us time. Let's focus on the league. The league has to finish, and then we'll take it from there. I think that's it for now. I don't know if there's other news, Manara.
Nadhani tumeelewana vizuri wa Tanzania na wana Simba. Sasa hivi tu focus kwenye ligi. Usajili tutakuja baadaye. Sasa hivi akili ya wanasimba wote tuelekeze kwenye ligi na FA. Tunahitaji vikombe viwili. Tunahitaji tupambane, tuwe wamoja, tushinde vikombe viwili. Hayo mengine ya nani anakuja, nani anaondoka, hayo yatakuja baada ya ligi, baada ya management na bodi kuwasiliana na timu ya technical. Tuwaombe hivi sasa wote wana Simba tu focus kwenye ligi. Dhamira yetu ni kuchukua double. Hiyo ndio dhamira ya Simba Sports Club this season, na tunayo matarajio makubwa ya kushinda double.